Kuelekea tu katika patashika za michuano ya vilabu barani Afrika, karata mbalimbali zikiwa zinaendelea kutupwa kiukweli, kwa timu zetu za Tanzania wakiwa Azam FC pamoja na Biashara United wana vibarua. Azam FC wao wanataraji kucheza na Pyramids, lakini kwa upande wa Biashara United wao watashuka kibaruani dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kwa Tripoli wana CV imejaa. Sio kwamba CV ile ya kutoa mataji katika hiyo ngazi ya vilabu barani Afrika, lakini uzoefu wao nikimaanisha wa kucheza ya mashindano kwa miaka mingi na mashindano ambayo tofauti tofauti, kombe la washindi, Champions League, kombe ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kucheza ya mashindano. Haimaanishi kwamba Biashara wanatakiwa wamwagiwa maji saizi wawe kama kuku aliyemwagiwa maji, kwamba yani awe mnyonge. Hapana, hii ni mechi nyingine tofauti, ni mechi mpya kabisa ambayo of course huwezi kuignore, yani huwezi kufumbia macho CV na uzoefu wa timu katika mashindano, lakini mpira wa miguu tunajua jinsi ulivyo. Unaweza ukaja na CV yako kubwa kushiriki na uzoefu wako, lakini katika mechi husika ni maandalizi ya mechi, ufundi wa mwalimu, ufundi wa wachezaji na mbinu za kutoka timu zote mbili ndizo ambazo zinaweza zikaamua matokeo.
Yeah. Yeah.
Kwa Biashara wenyewe achoangalia ni msikia hapa kiongozi wa Biashara Mkule amemuuliza kwamba umeifuatilia vizuri Al Ahli Tripoli. Nafikiri hiyo ndio jambo la msingi, lazima umjue mpinzani wako, umjue kwamba nguvu yake iko wapi na udhaifu wake uko wapi, best player wao ni nani na nani, timu yao inacheza kwa staili ya namna gani, na hiyo itakuwa ni kazi ya kocha sasa Odhiambo kujua ripoti atakayoipata na kama ameangalia ile timu jinsi inavyocheza.
Yeah.
Vinginevyo kama hujaiangalia, maana yake inabidi uiandae timu kulingana na wewe unavyotaka icheze mechi ya nyumbani, kwa sababu hutotaka kuruhusu goli pale utakapoenda away.
Mm.
Kwa hiyo ni tafu, unajua kwa Watanzania na uhakika kama sio 100% basi ni asilimia takriban isizopungua 90 kwamba wengi wetu hatujaishuhudia vizuri Al Ahli Tripoli ikicheza. Kwa hatujui ni timu ambayo inacheza namna gani.
Mm.
Ina wachezaji wa, of course wachezaji wengi wa Libya. Kitu ambacho labda naweza ningesema kwa wachezaji wa Libya ni kwa sababu tuliwahi kukabiliana nao na timu ya taifa. Nafikiri ilikuwa kwenye kuania kucheza CHAN, kitu kama hicho, kipindi cha Etienne Ndayiragije.
Yeah.
Kwa najua ni aina gani wachezaji. Technically wamezawadiwa kweli kweli, wana wachezaji ambao wenye ufundi na kasi. Ni kwa sababu ni jamii ile ile kidogo kama Tunisia fulani hivi. Ni wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira, wanaweza wakatengeneza nafasi. Kwa inategemea na Biashara nao wako vipi. Uzuri ni kwamba moja, hawana majeraha yoyote, hakuna mchezaji ambaye ameumia.
Yeah.
Wachezaji wote wako fiti. Hapa katikati walipata break kwa sababu kulikuwa na international break. Kwa hiyo maana yake hakutakuwa na namna yoyote wachezaji kupata fatiki kubwa.
Mm.
Na uzuri ni kwamba katika timu yao nafikiri sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye aliitwa timu ya taifa lake, kwa sababu ana golikipa kutoka Uganda. Sidhani kama aliitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa wachezaji wengi waliobaki ni loko, hakuna hata mmoja ambaye aliitwa na Kim Poulsen.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake wana wachezaji kama sio 100% basi 99% wote ambao wako fresh kabisa kwenda katika international break. Kwa hiyo that's it, yani hapo ndo game inapokuwa inaanzia, na maana yake kocha alikaa nao muda mrefu sana kwa sababu hata ligi haikuendelea. Kwa hiyo kocha alikaa nao almost naweza nikasema wiki mbili kama sio wiki moja na ushee.
Mm. Yeah.
1.5.
Yes, kama wiki moja na ushee hivi, kwamba kufanya nao mazoezi, session, training session za kutosha. Na uzuri mwingine ni kwamba mazoezi ambayo alikuwa anaendelea, yes, atakuwa ni kwa ajili ya msimu, kwa ajili ya kila kitu, lakini alikuwa anajua mechi inayofuata ni ipi, sio mechi ya ligi, ni mechi ya kombe ya shirikisho. Kwa kama walipata muda wa kupata videos za Tripoli wanavyocheza, maana yake wanazicombine hizo na wenyewe kwenye mazoezi yao.
Yes.
Nafikiri timing kwao imekuwa nzuri sana kwa sababu itakuwa tayari wamekusanya kila kitu kinachohitajika kutoka Tripoli, muda wa mazoezi wameupata, na mechi inayofuata ni mechi hiyo hiyo, sio kwamba wanaenda kucheza kwanza mechi ya ligi.
Mm.
Kwa ni mpira huko kwenye